Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi alimu ma fil barri wal bahr wa huwa alladhi alimu ma fi sudur. Wallahu alladhi kawwara layla ala an-nahar. Allahu akbar. Allahu akbar, nuru ala an-nur. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-mukhtar wa huwa Muhammad nuru fawqa an-nur wa ala alihi atharina minan nar wa ashabihi minhum Aba Bakr thumma Umar, amma ba'd.
sallallahu wa barik.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na kuziomba ziada za rehma na amani zimwendee kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, mada iliyoko mbele yetu ni maarifa ya sayansi ya Qur'an, na hii ni mada nzito, ndani yake kuna faida nyingi biauni llahi alkarim, tutakuja kuzipata baada ya muda mchache. Lakini nimetangulia kukuandaa na kukuweka sawasawa ili kuipokea hii mada kwa Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Ad-Diwani ambaye yuko hapa hadhir. Katika wakati huu ambao nakuweka sawasawa, jambo la kwanza na kuomba usikie kanuni tano za usikivu, ikiwa ni sehemu ya kuandaa. Zipo kanuni tano za msikilizaji, lakini katika hizi kanuni tano moja ndiyo bora ambaye nakushauri uwe katika hiyo. Nini maana ya kuzungumza haya? Kanuni ya kwanza inasema sima'u sautain fi nafsi alhali. Kuna mtu anaweza akawa anasikiliza sauti mbili kwa wakati mmoja. Huu ni usikivu ambao sio usikivu mzuri, kwa sababu lazima kimoja kitakuacha. Sima'u sautain fi nafsi alhali, kusikiliza sauti mbili kwa wakati mmoja, usikivu huu kuna moja lazima likuache. Jambo la pili, asima'u raha. Sima'u raha nini maana yake? Ni usikivu ambao mmoja wetu anaweza akawa amekaa anasikiliza dawa, lakini yeye anapenda tu vile msemaji anavyozungumza, namna makharaja zake, namna alivyo. Kwa yeye anashughulika na raha ya yule ambaye anasema, anaacha kushughulika na kile ambacho anachokisema. Hii tunasema ni simau raha, usikivu wa raha tu. Kama ambavyo unaweza ukaona baadhi ya watu wanaweza wakasikiliza miziki ya Kongomani, labda ya Kilingala, Kifaransa, miziki ya lugha yote ile, hata maana ya ule mziki akawa hajui, lakini ukampata anasikia raha mpaka anainuka anacheza. Maana yake huyu anasimau raha, anasikiza ule usikivu wa raha hata kama kinachosemwa hajui ni kitu gani. Namba mbili. Namba tatu, kuna simau an-nakra. Simau an-nakra ni usikivu wa kupinga. Kuna mtu anaweza akawa anasikiliza mada, lakini yeye lengo lake anatazama wapi msemaji atakosea nipinge. Basi yeye anakuwa amekaa anasikiza atakosea wapi bwana Fatha, nimwambie wewe ile ilikuwa mafaulu bi, umeweka kasra hapa au umeweka dhammi. Basi kwa huyu mtu pia hawezi kupata manufaa ya dawa, kwa sababu atakuwa anashughulika kuangalia makosa, wapi msemaji atakuja kukosea niweze kumpinga. Basi hii ni simau an-nakra. Pia usikivu huu sio mzuri. Namba nne ni simau alkarha. Simau alkarha maana yake nini? Ni usikivu wa karaha. Kuna mtu anaweza akawa ana jambo linamshughulisha, anatamani kwenda, lakini anapenda kusikiza muda huo huo, kwa anakaa hali ya kuwa anatamani huyu shekhe anayezungumza amalize haraka, kwa sababu anamkera, muda wake haumruhusu, anahitaji akimbie kwenda huko katika jambo lake. Kwa hivyo anakuwa anasikia kero, bwana, amalizi unaye, amalizi. Maana yake usikivu huu hautokuwa na faida kwetu. Kama mtu yupo kama huyo, basi ni bora akaenda katika hilo jambo kama ni la muhimu sana, ili akitulia atulie akiwa anasikiza dawa kwa usikivu uliokuwa mzuri zaidi. Hii ni namba nne. Namba tano ndo simau taa, usikivu wa taa. Usikivu wa taa ndo ule sami'na wa ata'na, usikivu ambao mwanadamu au Muislamu anakuwa yuko tayari, ametuliza nafsi yake, ametuliza fikira zake, yuko hadhir Kusikiza Mungu anasema nini, kusikiza mtume anasema nini. Huo ndo usikivu bora ambao mimi na wewe ndugu yangu, wakati ambapo Sayyid Doktor bwana mkubwa hapa Sheikh Yusuf Diwani akiwa ana present mada hii, tuwe makini sana katika usikivu, usikivu ambao ulikuwa bora. Tunaamini ndani ya mada hii kuna faida kubwa sana inakuja kupatikana. Semeni inshallah. Ndugu zangu, bila kuchukua muda zaidi, mimi nilikuwa nakuandaeni tu kwa sababu hii mada lazima iende kwa nafasi yake, na kwa wakati huu nachukua nafasi kabisa nimwandae shekhe aje kwa ajili ya kuianza hii mada. Wewe jitambue kama ni mwanawazuoni hapo ulipokaa. Yeyote yule ambaye ana utaratibu wa kusikiliza mada dawa za mashekhe, huyo ni mwana wa chuoni. Huwezi kufanana na mtu ambaye hana utaratibu wa kusikiliza madarisi mbalimbali. Kwa hivyo wewe hapo ulipo ni mwana wa chuoni, na tuna imani kwamba unaweza ukaifanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu tu, kuna mtu anaitwa fasihun na kuna mtu anaitwa balighun. Hawa watu wawili wanatofautiana katika utendaji wa kazi zao. Fasihun ni mtu ambaye anaweza akawa ana fusha, Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuwa na ufasaha, akizungumza aya, akizungumza hadithi, hakika unaisikia kabisa hadithi inatoka katika makharaja yake husika. Huo tunasema ni fusha. Lakini anaweza akawa mtu ni fasihun kalam, lakini asiwe ni balighu. Kuna mtu anaweza akawa anafikisha mada, anazungumza aya, anazungumza hadithi, lakini asiwe ni balighu. Na ndio maana mitume wote wa Allah, Allah alivyowaelekeza na walivyokuwa akitoa sera zao, walikuwa wanasema wama alaina illa albalaghu almubin. Hawakusema wama alaina illa alfasihu mubin, walisema wama alaina illa albalaghu mubin. Maana yake balighu ni yule mtu ambaye ana uchambuzi wa kina, anafikisha kitu, anakichambua vile kilivyo. Huyu ndio baligh. Fasihu anaweza akawa ana utambuzi lakini akazungumza aya au hadithi, lakini kwa kuna mambo siri mbalimbali undani wake ikawa pengine hajaufahamu. Huyu mtu anaitwa ni fasihun, lakini anaweza asiwe kuwa ni baligh. Kwa muda huu ndugu zangu, naomba nimuinue Sayyid Sheikh Yusuf Diwani aje atupe mada hii. Tuwe makini, tuwe hadhiri kusikiliza. Nilikuwa namuwashawasha kidogo aweze kukaa vizuri, na imani yuko tayari hapa sasa hivi. Tafadhali, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu. Fazida fihi al litafkhimi wat-ta'dhimi fasara al ilahu. Thumma zida fihi fauskinat al-lamu al-ula li an yakuna mudgham wa mudghama fihi fasara al lahu. Thumma udghimat al-lamu fi al-lami fasara Allahu. Thumma as-salatu was-salam ala rasuli Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi, amma ba'd.
Sallallahu alayhi
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, nikiwa na kaka yangu hapa Al-Akhi Sheikh Abbas, namuomba Allah amjalie umri mrefu wenye kheri na amani na salama, lakini kadhalika Allah amruzuku janna pamoja na sisi sote ambao tumetulia hapa na tukiyasikiliza ya Allah na yale ya mtume wetu Muhammadin sallallahu wa barik wasallam.
Allahumma amin.
Ikhwani, mada tunayotaka kuizungumza na kuelekezana ni maarifatul fiziai alqurani, kwa maana maarifa ya sayansi ya Qur'an katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mwanadamu. Yani wewe hapo ulipo kuna mambo mengi sana yanakujulisha Kwa hayo ulokuwa nayo una uwezo wa kumjua Allah bila kuhangaika kwenda mashariki wala magharibi wala kaskazini na hata kusini. Hapo hapo ulipo una uwezo wa kumjua Allah, na insha Allah biidhnillah, katika darsa yetu ya leo kila mmoja atasema subhanallah, kweli namuona Allah na utendaji wake katika mwili wangu, na hapo tutaongeza jitihada za kumwabudia yeye Allah ili tuwe ni waja wenye shukurani katika hali za aina kadha. Ikhwani, ndani ya Qur'an, Qur'ani imeeleza ulumi nyingi sana, kuna ilmu nyingi mno ndani ya Qur'ani. Kuna ilmu al-ardh wa ma yaduru ala al-ardh, kwa maana ndani ya Qur'ani imeeleza sehemu ya ilmu ya ardhi. Katika lugha zenu nyinyi mnasema ilmu ya jiolojia, na tunafahamu ilmu hii imegawanyika katika sehemu kuu mbili, ingawa kuna furui, kuna matawi. Kwa maana tarikhul ardhi, sehemu ya kwanza ni historia ya ardhi, namna ya uumbaji wake, maadini gani yametumika katika uumbaji wake, tabaka zake, hiyo ardhi ipoje katika hali za aina kadha. Na sehemu ya pili ni katika suhur, miamba inayopatikana katika ardhi. Na lau kama utaisoma vizuri Qur'an, tena kwa kuizingatia na kwenda kina zaidi katika masala ilmu al-ardh wa ma yaduru ala al-ardh, inawezekana unapotembea katika ardhi ukiona zile tabaka za mchanga zinaweza kukwambia chini ya mchanga huu kuna kitu fulani, kwa kutumia ilmu ya ardhi, ya ilmu ya alfizia ambayo biidhnillah Allah ameiweka ndani ya Qur'an. Lakini hili linataka utulivu, linataka tafakur, linataka watu wawe na utulivu wa kina biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nitanukuu baadhi tu kwa sababu lengo langu nataka nije kwa mwanadamu, sitaki kwenda huko. Lakini kadhalika katika masala ya fizia alqurani, masala ya sayansi ya Qur'an, Allah ametuelezea ilmu alfadha katika masala ya anga. Hii anga unaiona Mwenyezi Mungu ameieleza vizuri ndani ya Qur'an kuliko mahala pengine popote pale. Allah ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Abbasul Firnas. Yeye huyu bwana mkubwa, siku moja alimuona ndege anaruka angani, anakwenda huku na kule. Akaona sasa, kama huyu ndege anaweza kuruka angani, mimi nashindwaje kuruka katika anga? Sasa fakatha au fakasa juthmanahu rihan khasham, akauvisha mwili wake manyoya mengi kabisa. Fasara yatiru ala alhawa, akaanza kuruka katika hewa. Wakati anaruka huyu bwana akabaini katika hewa kuna kitu kinachoitwa sahwatun. Sahwa ni aina ya mfumo wa hewa nzito yenye kuweza kubeba vitu vizito katika hali za namna hiyo. Falam yastahsin au falam yustahsin alihtiyal, bahati mbaya hakufanya vema katika kuruka katika ile anga, kwa sababu hakutengeneza mkia. Yeye hakujua ya kwamba ndege anapotaka kwenda kushoto au kulia anategemea mkia ndio ambao unaoweza kumwelekeza tijaha ma yasha, pale anapotaka kwenda katika hali za aina kadha. Aliposhuka sasa akabaini kumbe kuna uwezekano wa mwanadamu kulitumia anga, ndipo akasema ibnu adam at-tayr wa laysa bitayr, akasema kumbe mwanadamu ni ndege, ila alichokosa ni mabawa tu ya kurukia. Ndo baada ya hapo wakapita watu wakaanza kutengeneza hisabu, takupa mpaka zile hisabu za musaddasat, zile namna zinavyoweza kutega upepo. Watu wakatengeneza, wakachukua laulabun, wakaanza kutuandaa kitu fulani. Leo tunapanda ndege kutoka hapa kwenda maeneo fulani, inakata hewa na sio inakwenda kwenda tu, la, kuna hisabu maalum. Biidhnillah, Allah akitujalia uhai na salama, katika nyakati zijazo tutakuja kuiona Qur'an inasema ni hisabu gani za upepo, ikifikia hisabu hiyo chombo kinaweza kupaa angani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya yameelezwa na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an. Tunahitaji ibra, tunahitaji mazingatio, tunahitaji kutulia sana katika haya. Biidhnillah, Qur'an imemaliza kila kitu katika hali ya aina yake. Lakini katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea katika ilmu kubwa sana, miongoni mwake ni ilmu tib, ilmu ya masala ya tiba. Qur'an imeeleza kwa ufasaha.
Na ndio maana tutatazama aya zinazoelezea sayansi ndani ya Qur'an, iwe sayansi inayomhusu mwanadamu, iwe sayansi inamhusu mnyama, iwe sayansi inamhusu mdudu, iwe inahusu mazingira. Ndani ya Qur'an utakuta kuna aya 1001 zinaelezea katika habari ya sayansi ya viumbe mbalimbali, katika utaratibu wa mimi na wewe tumjue Mwenyezi Mungu nje ndani, tumjue Allah kupitia viumbe aliyowaumba. Bila shaka tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Rabbi, haujaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa mchezo. Ya Allah, tulinde, tunusuru. Ya Rabbi, tunakuomba tuepushie na utuondoshe kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha mkubwa sana. Maana yake aya zinazoelezea science ndani ya Qur'an ni nyingi zaidi kuliko zile zinazoelezea ilmu ya sheria. Na kwa mazingira kama haya, maana yake sayansi ina maarifa makubwa ambayo wewe ukijua na ukaondosha kibri, bila shaka hautapitisha sekunde wala dakika, bali utakuwa unamdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuona makubwa, kwa kuona mazuri, kwa kuona matamu ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea wewe. Mfano, kitazama Allah ameumba pia wadudu, katueleza. Nataka nije kwa huyu mwanadamu, nataka kuna kiungo kimoja kikwambie Mwenyezi Mungu huyu hapa. Tusemeni insha Allah, tuseme tena insha Allah. Tayib, katika hawa viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa wadudu ambao alotutajia wazi wazi ndani ya Qur'an, maana kuna vitu vinavyoitwa dhikrul khas liifadati al-umum, na kuna vitu vinavyoitwa dhikrul am, yani liifadati al-khas. Kuna wakati vinatajwa vitu maalum kwa ujumla, lakini lengo kilichokusudiwa ni sehemu tu ya hivyo vilivyotajwa. Mfano, Allah anasema ahalla Allahu al-bai'a, Allah amehalalisha kuuza, si ndivyo? Ukilitazama hili neno katika hali ya kawaida unaweza kuona ni neno ambalo ni amu, limeenea kuuza vitu vyote. Maana yake pombe inaingia humo, ndivyo sivyo? Bangi itaingia humo, ndivyo sivyo? Ahalla Allahu al-bai'a. Lakini neno ambalo ukilitazama limekuja kama am, lakini makasidi yake ni khas, ni katika biashara zilizo halali, ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo. Sasa Allah ametaja baadhi ya maisha na mazingira ya wadudu kwa lengo la kwamba yasiishie katika hao waliotajwa tu. Maana yake mmepewa dondoo ili na nyinyi mtafiti maisha ya viumbe wengine, ili mpate ibra na mazingatio makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mdogo, Allah ametueleza inna auhana albuyut la baitul ankabut. Allah anasema hakika katika nyumba zilizokuwa dhalili, nyumba mbaya, nyumba isiyofaa, tena kama unaweza kuikimbia ikimbie haraka sana, ni nyumba ya nani? Ya buibui. Sasa hapa mara nyingi sana huwa tunatafsiri kwa kinachoonekana, wengi wetu huwa tunafanya hivi, lakini nini makasidi yake? Ndugu zangu, kwa nini Allah ameyasema haya? Ukiangalia maisha ya huyu mdudu anaitwa ankabut, buibui. Kwa nuni ya huyu mdudu, kwanza mwanamke ndiyo mwenye mamlaka katika nyumba hiyo. Yani nyumba ya buibui, mwanamke ndio mwenye mamlaka, ndio anamiliki nyumba. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyomuumba, hajmi yake, kwa maana ukubwa wa buibui wa kike ni mara 10 zaidi na ukubwa wa buibui wa kiume. Allah amemuumba katika hali za namna hiyo. Alafu uwezo wa nguvu na mabavu alokuwa nayo buibui wa kike ni mara 10 zaidi kuliko uwezo wa nguvu na mabavu kwa buibui wa kiume katika hali za namna hiyo. Allah ameumba katika mazingira kama haya. Sasa huyu buibui anamuhitaji mume pale anapotaka watoto, ndio anamuhitaji. Akishapatikana ujauzito, anachokifanya sasa yeye, kwa kuwa tayari atakuwa uwezo wa kufanya zile mikiki mikiki hapa na pale hana, anachokifanya ni kumkamata huyu mume, kwa kuwa anamweza, ana uwezo naye, anamfanya kuwa ni kitoweo cha masiku yake yote yale ya ujauzito mpaka anakuja kujifungua. Inna awhana albuyut la Baitul ankabut, nyumba mbaya isiyofaa ni nyumba ya ankabut. Nini maana yake katika hali? Maana yake Mwenyezi Mungu anatuambia katika mafuhumu ya aya, hata nyinyi ambao mmekaa chini ya kumilikiwa na wake zenu ni hatari katika majumba hayo. Ndio maana yake. Semeni la ilaha illa Allah. Kuna watu wanatazama wanasema du, kwa hiyo tumeumia. Ndio, kama unamilikiwa umeumia hivyo. Ndio. Sasa katika mazingira kama haya Allah anatueleza hivyo, anasema nyumba mbaya isiyofaa ya hatari ni nyumba ya, kwa sababu ni nyumba dhalili sana. Baada ya hapo sasa, anachokifanya huyu baada ya kupata wale watoto, buibui huyu anachofanya, anatazama katika wale watoto ni yupi aliye dhaifu dhaifu, anafanywa chakula na yeye habari zake zinakwisha. Na ndio maana baada tu ya kujifungua wengine huwa wanatafuta mahala pa kukimbilia ili wasije kufanywa chakula katika hali za namna hii. Sasa hii nyumba inafaa? Haifai. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza haya ili mimi na wewe tupate ibra, tupate mazingatio. Akaja akatajwa nzi, adhubab, nzi. Huyu nzi naye ukitazama, wataalamu na watafiti wanaoifuata vema Qur'an mpaka sasa wamebaini kuna aina 1200 za hawa nzi hao tunaowaona, isipokuwa wanahitaji maarifa tu. Yaani wewe unaweza ukamwona huyu kaisi ndo kama yule. Wanatofautiana na maisha yao yanakuwa tofauti, mazingira yao yanakuwa tofauti katika hali za aina kadhaa. Mbu naye hivyo hivyo. Allah ameweka yote haya kwa ajili ya huyo mwanadamu ili aweze kujifunza mambo makubwa. Majuzi tu ndio wataalamu wamekuja kubaini yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala karne ya 7. Wao wamekuja kubaini kupitia tafiti zao za sasa. Hii Qur'ani ni tamu sana ndugu zangu, na ukitaka kumjua Allah zama katika Qur'ani. Lakini leo huyu mwanadamu ambaye ndio anakuja sasa hapa katika lengo la mada yetu, maarifatul fizyai alqurani, maarifa ya ilmu ya science ya Qur'an, katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwako wewe mwanadamu. Ndugu zangu, sasa nakuja hapa kwa huyu mwanadamu. Mwanadamu tuna dalili nyingi mno za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tena katika hali ya kumshukuru, kwa sababu ukiacha kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haumzidishi chochote wala kumpunguzia chochote, bali ni shukrani yako kwake. Na ndio maana Allah akaahidi malipo mazuri kwa anayeshukuru na akaahidi adhabu kwa yule ambaye neema anaziona lakini hana mpango wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Shukrani ya Allah sio kusema alhamdulillah, maana yake ni kile alichoamrisha ufanye, kile alichokataza uache. Ndiyo shukrani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ikifuatiwa na neno alhamdulillah. Wakati haya yanakwenda, hapo panakuwa pazuri zaidi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, kila kitu kilicho katika mwili wako kimekaa kwa utaratibu maalum. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo tu. Mfano, hapo ulipo wewe mwanadamu una viungo vingi vinavyoonekana na hata visivyoonekana, lakini una nywele. Nataka nianzie hapo. Hizi nywele unazoziona wewe unaweza kuona kama kitu kidogo kidogo hivi, unakwenda tu saluni unaondosha nywele na mfano wa hayo, hujui maskini thamani yake ni nini au Allah ameziweka kwa sababu gani. Na insha Allah sababu yake moja miongoni mwa sababu za mwanadamu kupewa nywele, moja katika sababu ni sababu hizi zifuatazo. Wewe unapokwenda sehemu ambayo ina joto kali, nywele kazi yake ni kutengeneza mfumo wa baridi ambayo itakayosababisha ubongo wa huyu mwanadamu ubakie katika kiwango cha nyuzi joto zinazotakiwa, ili huyu mwanadamu asipate madhara anapokuwa katika sehemu yenye joto kali. Kwa hiyo inatengeneza mfumo wa baridi ili kulinda kiwango cha joto la ubongo linalotakiwa ibaki katika kiwango cha hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama utakuwa umekwenda katika sehemu yenye baridi kali, basi kinachofanyika hapa inatengeneza mfumo wa joto. Yaani ukiwa katika joto inatengeneza baridi, ukiwa katika baridi inatengeneza mfumo wa joto, ili kuhakikisha ubongo wako unabaki salama Kwa kupata kiwango cha joto linalotakiwa ili ubongo usipate madhara, kwa sababu ubongo wa mwanadamu katika kila sekunde 12 kuna vitu vinavyoitwa almaujatul kahrabai. Maujatul kahraba ni mawimbi ya umeme yanatumwa katika ubongo wa mwanadamu. Ubongo ule nao utakaa takriban kwa sekunde 24, nao utarejesha tena kile kiwango cha umeme katika mwili wako. Hapo ndo utahisi mwili ukiushika unaona una joto, ni umeme unaotembea ndani ya mwili wako. Allah amejalia katika hali za aina hiyo, na kajalia hivyo kwa sababu ya mambo kadha. Wewe hapo katika mwili wako kuna madini ya calcium na kuna madini ya potassium. Kuna madini tunaita almaadinu raisi wal maadinu thanawi, tunaita hivyo kwamba kuna madini makuu ambayo yanatakiwa yawepo kwa kiwango kikubwa na kuna madini machache ambayo yanatakiwa yawepo kwa kiwango kidogo. Allah amejalia hivyo. Na kuja kwa mwanadamu, huu mfano tu nilikuwa nautoa, lakini lengo la msingi nataka nikakuonyeshe kiungo kinachomtaja Allah na kumtamka Allah kwako wewe mwanadamu, alafu nitakushangaa sana eti ukapitisha saa au nusu saa bila kumdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni kitu cha ajabu sana kwako wewe mwanadamu. Ikhwani, sasa huyu mwanadamu anaweza kwenda katika maeneo, nywele zake zikafanya hivyo, mambo yakawa katika hali iliyokuwa sawa sawa. Sehemu zote zilizowekwa nywele zina utaratibu huo, zote nywele tunazijua ndugu zangu, na nywele kanuni yake ndio hizi ziko kichwani, si ndio? Lakini kadhalika kila zinapohama kutoka kichwani kwenda sehemu nyingine zinabadilika na jina, si ndivyo? Zikija hapa utaambiwa ndevu, hapa si sharafa, si hapa masharubu, si, lakini ndio hizo hizo nywele zina kila zinapokwenda, yani zinazidi kushuka chini na ndivyo zinazidi kuwa na jina nyingine. Semeni la ilaha illa Allah. Sasa huyu mwanamume wakati anaumbwa na Allah ndani ya tumbo la mama yake, yani kama Allah anamuumba mwanadamu ambaye atakayekuwa mwanamume ndani ya tumbo la mama, moja katika vitu ambavyo vinavyoumbwa mwanzo ni khusia, ni hizi khusia za mwanamume zinaumbwa mwanzoni. Katika vitu ambavyo vinaumbwa mwanzoni mwanzoni ni hicho pia, na hii inakuwa ndani ya mwili wa huyo ambaye anayetarajiwa kuja kuzaliwa hapa duniani, ndani ya mwili wake ndio inakuwa, yani sehemu juu kidogo ya figo. Sasa jinsi ambavyo umri unavyozidi, umri wa ujauzito unavyozidi, na wewe unapozidi kusogelea kuja duniani, ndio ile husia inakwenda inashuka mpaka unapofika mwezi wa 9 inatoka nje katika hali za namna hiyo. Na kwa sababu gani inatoka nje? Sababu mwili wa mwanadamu unahitaji asiru alharari, kiwango cha joto, nyuzi joto 37 miwian, yani nyuzi joto 37 peke yake ndio mwili ambao unahitaji katika hali za namna hiyo.
Tafsirie kidogo husia hiyo, watu wengine wanaweza kuwa
Naam, wananielewa.
naam, wengine
Tayib. Kwa hiyo husia tunakusudia ni sehemu ya mwanamume, kifuko maalum kinachohifadhi mbegu za kiume. Mmenielewa hapo eh? Sasa hii ndio ambayo tunaikusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii inatoka nje kwa nini? Kwa sababu haitakiwi kuwa na nyuzi joto zitakazozidi 35 miwian, kwa sababu zikizidi 35 maana yake itabidi zile hawanatul manawi, yani zile kupata watoto katika hali za namna hiyo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaitoa nje ili ipate kiwango cha joto linalostahiki, ili zile chromosomes zisiwe na tabia ya kuungua katika hali za namna hiyo. Toka Mwenyezi Mungu ananiumba mimi na wewe unayenisikiliza, tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu, Allah ameyafanya haya. Kwa nini usiwe ni mja ambaye mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kusema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Allah, hukujaumba haya yanayosemwa hapa kwa mchezo. Ya Rabbi tulinde, ya Rabbi tunusuru, ya Rabbi tunakuomba tuondoshe madhara mazito na utunusuru kuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Tuombe sana dua hizo, Allah tujalie kila la kheri. Ikhwani, leo neema nyingi Allah ametuonyesha sisi wanadamu. Mfano mdogo, mkono wako huu, mkono wa kulia, ukiutazama vizuri katika mkono wako utaona kuna asili ya kama maji maji yaliyoambatana na mafuta mepesi sana yanatoka katika mkono wako.
Yaani wakati wote ukiutazama mkono utauona upo katika hali za namna hiyo. Huu mkono Allah ameujalia una vitu vinavyoitwa al-inzimat. Hizi ni enzymes muhimu zinatoka katika mkono wako, lakini hizi ni al-inzimatu ghairi dar. Katika mkono wako wa kushoto kuna enzimatu dar, yani kuna enzyme ambazo zina madhara, zina uwezo wa kuathiri na kuua bakteria. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa Bwana Mtume Muhammad akasema mtu inatakiwa ale kwa mkono wa kul biyamini, kula kwa mkono wako kwa sababu enzymes zake ni salama kwako, lakini mkono wa kushoto una enzymes zenye sumu ambazo zinahitaji kuua bakteria. Maana yake ukishika chakula kwa mkono wa kushoto ukala, unatengeneza madhara makubwa, kwa sababu utakuwa umeingiza sumu katika mwili wako. Ndio maana Mtume akasema kula kwa mkono wa kulia. Sasa haya yote yameelezwa karne ya 7. Sasa huu mkono wako, baadhi yetu tumekuwa wazungu zaidi. Yaani mtu hataki kutumia mikono yake, anakula kutumia kijiko. Sisemi msile, ila tu si vizuri sana. Naam. Sasa kwa kutumia mkono, unapoweka chakula katika mkono wako, kinaanza kufanya vitu anaita al-inhidam. Inhidam ni ule umeng'enyaji wa chakula unaanza katika mkono wako. Kisha baada ya hapo utakiweka kile chakula katika mdomo wako, kitakatwa na vitu vinavyoitwa arrabaiya, yani meno haya yenye ncha yatakatakata kile chakula, kitakuwa vipande vidogo vidogo. Baada ya kukatakata, ulimi nao utafanya kazi ukipekea chakula katika nawajid, yani magego au meno mapana, utatafuna vizuri. Baada ya kutafuna, ulimi utachukua tena utapeleka katika sehemu inaitwa ghulsama au ghilsama, ni sehemu ya kumezea, ambapo ghilsama ni kile kidubwasha cha kumezea chakula kinafunika katika sehemu ya hewa ili chakula kipite kisilete madhara katika njia za hewa. Haya yote yanafanyika kwangu na yanafanyika kwako. Kwa nini usiwe ni mja wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini katika mazingira kama hayo, ikiwa chakula unachokula kimekuwa ni kikavu, laqad khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala tahta lisani naharaini halifaini hadithain. Allah amemuumbia kila mmoja katika sisi chini ya ulimi wako kuna mito miwili. Mito hiyo inatiririsha maji, ndani yake maji hayo yana vitu vinavyoitwa enzimat wal lu'ab. Enzimat ni enzymes muhimu pamoja na lu'ab inayofanya kile ambacho unachokula kiwe chepesi kupita katika sehemu inaitwa almari, mshipa huu wa kumezea katika hali za aina kadha. Na hiyo chemchemu inapatikana chini kidogo ya sikio lako. Kuna kajisehemu kikagusa hivi utasikia kama kana mfupa hivi, na ukikagusa vizuri utasikia kama kanaleta ganzi hivi. Pale ndio sehemu ya chemchem maalum ambazo Allah amejalia inapatikana kushoto na kulia, ndipo inatengeneza hayo maji maji unayaona katika mdomo wako, ili mdomo usigande, usiwe katika hali za aina kadha. Haya yote Allah anatubainishia, Allah anatujuza mimi na wewe, ili tuwe ni waja wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya wewe kuyajua haya, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Rabbi, haujaumba haya yanayosemwa hapa kwa mchezo. La, ya Rabbi, tunakuomba tulinde, tunusuru kutokana na adhabu kali itokanayo na moto mkali wa Jahannam. Fanaudhu billahi min nari jahannam.
Allahumma amin.
Ikhwani, baada ya kuwa saumemeza kile chakula, kitapita katika marii, kitakwenda katika tumbo la chakula, almaida hiyo, tumbo la chakula. Tumbo hili la chakula, chakula kile kitakaa pale, kitafanywa kitu kinachoitwa inhidam, ule umeng'enyaji wa kile chakula. Alafu kisha baada ya hapo tumbo lako litatoa taarifa ya kwamba sina uhakika na uzuri wa mpishi aliyopika chakula hiki, lazima nipike mwenyewe. Yani ndani ya tumbo lako pamoja na tumbo langu mimi kuna jiko maalum kwa ajili ya kupika tena chakula hicho ulichokula wewe. Allah amejalia hiyo. Sasa baada ya muda kadhaa inapelekwa katika sehemu inaitwa al-amaa. Al-amaa ni utumbo mpana unaopatikana sehemu ya kushoto katika tumbo lako, chini kidogo ya tumbo la chakula, ndio inapelekwa pale.
Baada ya kufika hapo, utumbo mpana utakachofanya ni kupika tena kile chakula kwa mara ya pili, kwa maana inajihakikishia kimeiva kweli. Kisha baada ya hapo sasa kitachukuliwa tena kile chakula, kitapelekwa katika sehemu inaitwa hadbatul kabidi, katika sehemu ya ini. Juu ya ini kuna chumba maalum, ndio itapelekwa pale, ikiwa wakati huo tayari yamekuwa ni maji maji mepesi ambayo yana kila aina ya kinachohitajiwa, ikiwemo protini pamoja na lishe mbalimbali zinachukuliwa sasa na kupelekwa katika hadbatul kabid, katika sehemu ya chumba maalum kinachopatikana katika ini lako wewe pamoja na mimi, kinaenda kufanyiwa utaratibu maalum. Inakaa kwa muda wa saa nzima. Baada ya kukaa pale kwa muda wa saa nzima, kwa maana kinapikwa tena kwa mara ya tatu, alafu ini sasa linabadilisha kutoka kuwa maji maji meupe na kubadilika kuwa damu. Na ndio maana utaona mtu leo anakula chapati yenye rangi nyeupe, lakini damu yake ina rangi nyekundu. Au yupo mtu amekula mchicha alafu damu yake inakuwa ya rangi ya kijani? Hapana, utakuta damu yake inakuwa nyekundu kwa sababu ini ndo kazi yake, inafanya kazi za namna hiyo. Sasa baada ya kuwa tayari ini lishaamini kwamba tayari nishafanya kazi yangu, kinachotokea hapo, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia mwanadamu kuna vitu vinne muhimu. Mmoja, kuna kitu kinachoitwa almurara. Almurara ni nyongo, kwa maana kisun mu'taridu baina almaidati walkabidi, yani ni kifuko maalum Allah amekiumba kimeungana baina ya ini, alafu kina mrija mwingine unakwenda katika sehemu ya tumbo la chakula. Huyu Allah amekuumbia wewe pamoja na mimi, utaona kazi zake kwa uchache. Cha pili, Allah akaumba kitu kinachoitwa at-tahal. Tahal, bandama au wengu. Hili bandama Allah ameliumba maalum, nalo vile vile lina kazi muhimu katika masala ya ini. Lengo la msingi ni wewe umuone Allah anavyoyafanya haya kwako wewe pamoja na mimi, na bila shaka utaona kuna haja ya kumshukuru sana kwa kufanya anayoyataka, na kuna haja ya kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha aliyotuamrisha kuyaacha, kwa sababu yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu tuyafanye yana faida, na yote aliyoyakataza Allah tusiyafanye yana hasara. Mfano mdogo, tumesali hapa sala ya asri. Kwa hali ya kawaida unaweza kuona tunajikaribisha kwa nani? Kwa Allah, si ndio? Na tunataraji rehma zake Allah, tunataraji pepo yake na radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni hiyo tu. Kwa nini tukawa tumepangiwa vile vipindi vitano vya sala? Tunasali alfajiri, tunakuja dhuhuri, tunakuja alasri, tunakwenda maghrib, tunakwenda na isha. Sio bahati mbaya, yani vitu vimekaa kitaalamu sana, kimaarifa. Yani kuna aina ya alghaz, yani gesi zile huwa zinashuka katika baadhi ya nyakati na nyakati. Sasa tunapokwenda kusali tukachukua udhu, tunapunguza kiwango cha hatari kutokana na gesi hizo, na ndio maana kwa kuna gepu ambayo limeachana baina ya sala na sala nyingine katika hali za aina hiyo. Lakini magharibi na isha ikawa karibu sana, kwa sababu kiwango cha aina ya gesi ambayo inaitwa alcortisol, gesi hii katika wakati huo inakuwa ndogo sana, ndio maana muda wetu ukawa unakwenda katika hali za namna hiyo. Siku moja tutakuja kueleza idha sanahat lana fursa, ikiwa fursa itakuwa ipo, kwa nini tunasali hizi sala kwa mujibu wa maarifa ya sayansi ya Qur'an, tunapata nini au tunafukuza nini au tunaondosha nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe mwanadamu, Allah amekuumbia hilo wengu au bandama, lakini kadhalika Allah akakuumbia vitu vinavyoitwa alkila, figo. Figo ambazo wewe pamoja na mimi tuna figo mbili, moja ipo upande wa kushoto, nyingine ipo upande wa kulia. Ya upande wa kulia ni ndogo kidogo ukilinganisha na hajmi ya figo ya upande wa kushoto. Alafu kuna vitu wanaita alhalibain, ni mirija miwili iliyoshika katika sehemu ya figo, alafu ikaja moja kwa moja katika sehemu ya almathanna, kibofu cha mkojo, kwa maana maalum. Allah ametufanyia hivyo mimi na wewe ili tuwe katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya hapo Allah akakuumbia moyo. Sasa hapa damu imeshakaa katika sehemu ya ini, alafu ini sasa likafanya kazi yake.
Baada ya hapo likaitawanya ile damu, kila kiungo kichukue kiwango kinachotakiwa. Hapa katika ini huwa kuna baki vitu vinne hatari kwa maisha yako. Huwa kuna baki vitu vinavyoitwa damun mu'takir, damu nyeusi iliyochanganyikana na sumu huwa inabaki hapo. Pili, huwa kuna righwatun safra, kuna povu lenye asili ya rangi ya njano, sisi tunaita nyongo mara kadhaa, yani povu kali. Tatu, huwa kuna baki asili ya maji yenye asidi yanabaki pale katika ini. Na nne, tunaita damu ghairu tammin nadhij, kuna damu ambayo haijaiva vizuri huwa inabaki hapo katika ini la huyu mwanadamu. Baada ya kubaki pale, kunawezekana kukawa na madhara kwako wewe ambaye inawezekana kukawa na madhara kwako. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alichokifanya, kila kiungo kimoja kikawa kinachukua kiwango kinachotakiwa ili kulinusuru ini lako lisipate madhara, kwa sababu lau kama vitu hivi vitabakia katika ini, inawezekana kukapatikana vitu vinavyoitwa thaqbul kabidi, yani ini likatoboka toboka vijitobo vidogo vidogo, na ikiwa hivyo, maana yake maisha tena kwako yatakuwa ni siku zinazohesabika. Sasa Allah akaumba almurara, nyongo. Nyongo kazi yake nini? Tamasu hadhihi righwa, ni kunyonya hili povu ambayo limebakia pale katika sehemu ya tumbo la chakula, katika sehemu ya ini, na kupeleka kiwango kinachotakiwa katika sehemu ya tumbo la chakula kwa ajili ya kutoa msaada katika sala la umeng'enyaji wa kile chakula, ili chakula kimeng'enywe vizuri na wewe mwili wako ubaki kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha kadhalika ile damu nyeusi inayopelekwa katika sehemu ya tahali ya bandama. Bandama nayo inachofanya ni kuisafirisha ile damu na kuipeleka moja kwa moja katika sehemu ya tumbo la chakula baadhi, na baadhi yake inapelekwa katika mifupa, kwa sababu damu ile nyeusi inakuwa imebeba kiwango cha madini ya calcium. Calcium ambayo inaimarisha mifupa na kufanya mifupa kuwa imara katika hali za aina kadha. Kwa hiyo inapelekwa katika maeneo haya, na ndio maana hata kama utachinja mbuzi au kondoo au ng'ombe, ukipasua mfupa wake utakuta kuna damu nzito, ndio damu ambayo imebeba calcium kwa ajili ya kutengeneza mazingira yaliokuwa bora, haikalul azmi, kwa maana umbile la mifupa liwe salama na mwanadamu awe katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pale inahifadhiwa. Lakini kuna wakati kuna vitu ambavyo sisi tunaita calcium dammi almutaayin wa calcium dammi ghairi almutaayin. Kuna calcium ya damu yenye tabia ya kuyayuka na kuna calcium ya damu haina tabia ya kuyayuka. Hiyo sasa yenyewe inakaa katika mifupa. Sasa inawezekana wewe calcium ya damu imepungua. Kwa kuwa imepungua, inaweza kupelekea vitu vinavyoitwa takhathuri dima, yani kuganda kwa ile damu. Kinachotokea katika shingo yako hapa, hii shingo, Allah kuna vitu ameviumba vinaitwa ghuddatu durqiya. Yani ghuddatu durqi ni tezi maalum, zipo nne. Tezi hizi zina ukubwa wa kiasi cha punje ya mtama kila moja. Sasa iwapo mwili wako utakuwa umepunguza kiwango cha madini ya calcium, sasa una hatari damu yako kuwa nzito, kuwa inaelekea kuganda. Hapa saizi tezi huwa zinafanya kazi moja ya ajabu sana, huwa zinatoa aina ya hormonat, yanatoa aina ya homoni inayoitwa albaratharmon. Homoni hii inapotolewa inakwenda kukutana na phosphorus, inanyonya na kuyayusha calcium iliyowekwa kama hazina katika mifupa, inakuwa umeme, inayayusha damu na kuifanya damu yako iwe salama, itembee vizuri katika mwili wako. Swali langu ni moja kwako ndugu yangu unayetusikiliza. Je, hajauona ukubwa wa Allah katika mwili wako? Bado hujauona? Subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Rabbi, haujaumba haya tunayosema hapa, haya tunayosimulia hapa kwa mchezo tu. La, ya Rabbi, tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali itokanayo na moto mkali wa Jahannam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini kuna aya moja tu nataka niiguse hiyo, na nataka nikae hapo kwa muda kidogo katika aya hiyo, ili mimi na wewe Tuwe na tafakuri ya kina, na baada ya kuwa na tafakuri ya kina, chukua hatua za kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Allah ameyafanya haya kwa kuyajua nje ndani biidhnillah. Tumesema Qur'ani imesheheni ulumi zote. Allah anasema alam naj'al lahu ainain, hivi huyu mwanadamu hatukumjalia macho mawili? Tena watu wa nahwu wakasema imetumika alam, alhamzatul istifhamiyatu almanfiya matbu'atu biadati nafi almubashara. Wanasema hivyo wataalamu katika ilmu ya nahwu, wanasema hamza hii imekuja inahitaji aje majibu, ya majibu ambayo yanakuja bala. Kwa maana tunasema alam naj'al lahu ainain, huyu mwanadamu je, hatujamjalia macho? Tena macho yenyewe mawili. Swali ni moja, kwa nini yawe macho alafu pili mawili? Hii ndio swali la msingi. Yawe macho alafu yakawa mawili, kwa nini yasiwe matatu, manne, matano na kuendelea? Baadhi ya viumbe wanayo macho mengi sana, mfano albauda, mbu. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mbu kwa namna alivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ana macho takriban yasiyopungua 100. Huyu mbu, naam, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano. Lakini kadhalika Allah amemjalia ana 48 sunna, ana meno 48. Yani hata wewe unasubiri kwa mbu, ana meno 48. Mwenyezi Mungu amemjalia katika hali za namna hiyo. Lakini pamoja na kumjalia katika hali za namna hiyo, Mwenyezi Mungu amemjalia ana qulub, mioyo mitatu. Mbu ana mioyo mitatu. Wewe na moyo wako mmoja unaringa sana, yeye ana mitatu, Sheikh. Allahu akbar. Lakini kadhalika katika hali za namna hiyo Mwenyezi Mungu amemjalia na situ sakakin, ana visu sita, visu sita katika khurtum yake, ule mkonga wake ana visu sita kwa ajili ya kufanyia majambo yake. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia mbu ana hasatu sham, hisia ya kunusa ni kali mno. Yani wewe kama uko hapa, yeye yuko takriban kilomita 60 huko, anajua kuna mtu mtoro hapa. Wewe nenda mahala ambapo hakuna kabisa mbu, alafu kaa pale mahala, baada ya dakika 2-3 utaona tayari ushafika. Sasa unashangaa imekuwaje hapa? Wana hisia ya ajabu mno. Ni sawasawa katika masala ya asam, kusikia. Kuna kiumbe anasikia zaidi kuliko viumbe wengi, anaitwa al-khufash. Mmoja anasema yatiru fi llaili hayawanun shabihu bitayr, anaruka usiku mnyama anayefanana na ndege. Sasa huyo ni hatari kidogo, masikio yake mepesi mno kusikia, hata ufanye nini utaona anasikia, anashtuka haraka sana. Sasa huyu mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam naj'al lahu ainain, hivi hatukumjalia huyu mwanadamu kuwa na macho mawili? Majibu, tumejaliwa kuwa na macho mawili. Tena basi Allah anazidi kueleza zaidi, anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada. Mimi nakusudia hapa katika basara, ndio nakusudia. Allah anasema usije ukalitolea maelezo fatwa jambo ambalo wewe maarifa nalo huna. Kwa nini? Akasema inna samaa, hakika ya masikio. Tunasema hivyo samaa, masikio, lakini neno samaa katika lugha ya Kiarabu sio masikio, isipokuwa tu lugha yetu ya Kiswahili ni lugha ndogo, ndio inabidi tuseme hivyo samaa, masikio tunasema hivyo kwa sababu sikio linaitwa udhunu, si ndio? Udhunu ndio sikio. Hata ukitazama katika vitabu vya lugha ya Kiarabu utakuta wamechorewa ili dubwasha ili ndio umeambiwa udhunun, sikio. Sasa Allah kusema innal udhuna, amesema inna samaa, hakika ya masikio. Asamu tunapoizungumza hapa, mwanadamu Allah amekuumbia hili dubwasha hili. Hili ni antena inayonasa Kile ambacho kinachotakiwa wewe kusikia. Mfano, mimi ninasema hapa, hii sauti yangu inavyokuja kwako inakuja na vitu vikubwa vitatu. Inakuja na azizun wa zafirun wa maujat, inakuja na mivumo, mingurumo na mawimbi ya hapa na pale. Hii sauti yangu inavyotoka kuja kwako, inapokelewa sauti hiyo na hiki kidubwasha kinachoitwa udhunun. Baada ya kupokelewa, inachukuliwa inapelekwa ndani kidogo katika sehemu inaitwa udhunul wusta, sikio la kati hilo. Sikio lile linachofanya ni kujaribu kuchuja chuja yale mauchafu uchafu na zile mivumo mivumo na mingurumo ngurumo ile ambayo imekuja kwako, inajitahidi kufanya katika hali ya namna hiyo. Alafu inapelekwa katika sehemu inaitwa at-tabili, kwa maana ngoma ya sikio. Na hapa kuna kitu kama mitraka, kama nyundo. Nyundo ile inakuwa inagonga na kuachia. Sasa wakati inapokuja hii sauti katika mfumo wa hewa kwako, na wewe ikapokelewa na sikio lako, ikapelekwa katika sehemu inaitwa udhunul wusta, kisha ikapelekwa katika sehemu inaitwa at-tabili. Hapa sasa ile nyundo inakuwa inagonga. Inapogonga na inategemea na ukubwa wa sauti namna ilivyokuja. Kama sauti itakuwa nzito, na ile nyundo nayo itagonga kwa uzito vile vile. Kama itakuwa sauti ni nyepesi, na yenyewe itagonga kwa wepesi vile vile. Kisha baada ya hapo inaibadilisha ile sauti iliyokuja, inakuja ni sauti katika mfumo wa umeme. Inachukuliwa inapelekwa katika sehemu inaitwa markazu sam'i fi dimaghi al-insan, sehemu ambayo inaitwa markazu sam'i katika ubongo wa mwanadamu. Hapo sasa ndio mwanadamu anasikia kilichosemwa, anachukua hatua katika hali za aina kadhaa. Sasa jiulize kwanza, utendaji wa hayo ni muda gani anafanyika haya? Mtu akisema bismillah, wewe ushajua kilichosemwa ni nini. Maana yake tayari ilishachukua, ishachuja, ishafanya kila kitu, ishapelekwa markazu sam'i, tayari na majibu yashatoka. Yaani ni hatari sana. Yaani mtu kuacha kuyafata anayoyataka muumba wake ni ujeuri wa hali ya juu. Allah tujalie tuwe ni watu ambao tunashikamana sana na ibadat, tunashikamana sana na yale anayoyataka, na tuachane na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Kwa hiyo baada ya hapo mwanadamu anasikia sasa, baada ya kusikia anatekeleza au anajiepusha katika hali ya aina kadhaa. Najua ubongo wa mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa, kuna manatiq, kuna 14 manatiq fi, yani katika kuna sehemu 14 katika kishrati dimagh, ile gamba la ubongo zipo sehemu 14, na kila sehemu masulatu an amaliha, imewekewa maalum kwa ajili ya utendaji wake. Lakini wakati huo huo kuna vitu vinavyoitwa thalathu manatiqin mutamayiza, kuna sehemu tatu, bongo wa mbele, wa kati na wa nyuma, Allah amejalia. Alafu kuna mintaqatun hisia, mintaqatun munadhama na mintaqatun yani sehemu hizi ni maalum ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia. Kuna sehemu maalum hiyo inaripoti hisia tu, na kuna sehemu maalum yenyewe ni maalum kwa ajili ya kuripoti mwili wako wewe mwanadamu unasema nini. Na zipo sehemu kazi yake ni kutafsiri kinachoonekana, kwamba hichi kinachoonekana ni kitu fulani. Kazi yake kutafsiri kwa haraka na kutoa majibu ili wewe uchukue hatua kwa haraka katika hali za namna hiyo. Mfano, hata kama ukiwa unataka kuwa na mkeo mathalan, kinachotokea ni ule ubongo unaleta taarifa kwamba bana, mimi nataka kuwa na mke wangu. Kinachotokea ubongo ule unapeleka taarifa katika maeneo husika, unauamrisha moyo, moyo unatuma kiwango cha damu inayotakiwa, inakwenda katika sehemu inaitwa as-samaa. As-samaa ni valve ambayo inapatikana sehemu ya karibu na sehemu ya mwanamume hapa. Hii ni sehemu iko wazi, inajaa ile damu pale. Baada ya kujaa ile samaa inajifyatua, inafunguka, alafu ile damu inasukumwa kwa kwenda mbele, alafu samaa inafunga ili damu isirudi nyuma. Ikishafunga ndo unajiona uko vizuri katika swala lile. Sasa kwa nini usimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini ikibaki wazi kwa milimita chache, ndo pale utaona ya kwamba unaanza katika jambo alafu baadaye mara uelewi, mara unakuja mchele mchele, kingamuzi hakina tena picha, mara tena haionekani tena, no signal, inakuwa shida tena. Allah tujalie kila la kheri. Sasa haya Mwenyezi Mungu ameyafanya, jamani, tumshukuruni sana Allah, tumwabuduni sana Allah subhanahu wa ta'ala. Yana haya mambo yanafanyika kwetu katika miili yetu. Wallahi subhanaka ma khalaqta hadha batilan Subhanaka faqina adhaban nar. Kwa hiyo huyu mwanadamu atakuwa katika hali za namna hiyo, lakini mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika sala zito mno, inna sam'a wal basara. Na basar tunasema huwa alhasatu alahamu fi hayati linsan, kuona ni hisia muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza aya nyingi katika Qur'an zinazoashiri hilo, na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza aya zenye ufafanuzi wa hali ya kina sana katika sala hilo. Ndio mmoja akasema, al-ainu jawharatun ghaliyatu thaman la tushtara bilmali wal insanu yastamiluha fi an-nadhar kulli shay'in fayara al-mar'iyat fayumayyizu al-khabitha min at-tayyib. Akasema jicho ni madini ghali, madini ambayo hayawezi kununuliwa kwa fedha, na mwanadamu analitumia jicho kuona kila ambacho kinachoonekana. Anaweza kujua kutokana na jicho lake huyu mwanadamu akajua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, hiki ni kisafi, hiki ni kichafu. Allah amemuumba mwanadamu katika hali za namna hiyo. Sasa jicho la mwanadamu tukiamua kulisoma, tunaweza tukalisoma miaka 3 na bado hatujalimaliza. Al-akhi, mwalimu wangu, shekhe wangu, Sheikh Abbas, leo naomba niseme kitu hapa. Kuna kitabu sisi tumekiandaa, kwa ajili ya kusomesha haya maarifa ya sayansi ya Qur'an. Kitabu hiki ni maalum sana, na tulianza na kuitazama figo ya mwanadamu. Yaani kuna kitabu tumeandika kwa ajili ya kuichambua figo ya mwanadamu na utendaji wake na namna zake kupitia Qur'an. Na sasa hiki tulichoandika ni kwa ajili ya masala, kipo katika hatua za mwisho za uchapishaji, ni kwa ajili ya masala ya jicho la mwanadamu. Na hapa hiki tunachozungumzia ni zile qarniyatul ain. Karnia tunakusudia tabaka ya nje ya jicho, bado hatujaingia kwa sababu jicho lina tabaka tano muhimu ambazo ni muhimu sana, kama utajua biidhnillah mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo tupo katika utaratibu wa al-akhi Sheikh Abbas, Allah atujalie kila la kheri, na kwa kuwa tuko na wakubwa kama nyinyi, inshallah Allah atatujalia kheri, haya yatafika vizuri, kwa sababu ingekuwa na rangi maanake tungekuwa tunaona rangi tofauti tofauti. Na ndio maana ikipata madhara tabaka hii, kuna mtu mwingine anaweza akawa anaona mwangaza mweupe tu, mwingine anaona mweusi tu, mwingine anaona miale kama ya moto inapita hivi. Tabaka hiyo imepata shida katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini hizi lau kama tutazijua, bahati nzuri sasa Mtume katufundisha namna ya kuzijua na utendaji wake, katufundisha na namna ya kuzilinda. Unajua, ukimtazama mwanadamu kuna kitu maalum ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka kwake, kinaitwa jumjuma, fuvu la kichwa. Katika fuvu la kichwa ni mifupa migumu Allah amejalia. Katika hayo kuna vitu anaita nukratan, yani mahjirani, haya mapango ya macho, ambapo katikati yake kuna irninul anf, mfupa huu wa pua. Allah amefanya hivyo makusudi sana, kwa sababu ni kiumbe ghali chenye thamani ya hali ya juu. Ndio maana Mwenyezi Mungu amekilinda hapo katika hali ya namna hiyo. Ndio maana ni aghlab sana kukuta kama mtu amepata tatizo, yani likaja jiwe mathalan au kisu au kitu chenye ncha kali kikapiga moja kwa moja kwenye jicho, ni mara chache sana. Mara nyingi utakuta imepiga pembeni hapa, imepiga juu kidogo au chini kidogo. Kwa sababu gani? Jicho analilinda mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kiumbe ghali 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 mno. Kwa hiyo tumeandaa si kitabu kwa ajili ya durusi hizo, bado Naam. Kwa hiyo inshallah baada ya hapo tutakwenda kuona mambo makubwa sana. Tushaandika kitabu kinachohusu figo, hiki sasa kinahusu macho, na tunakwenda katika aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alam naj'al lahu ainain, maana yake hatutakiwi kuishia kuisoma Qur'ani hivyo tu.
Kumbe inatakiwa twende ndani sana ya kilichosemwa na Qur'an, tutabaini makubwa na Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sasa tunasema katika tabaka hizi za jicho kuna vitu wanaita adhahara, pia kuna vitu vinavyoitwa tabaqat Bowman, na kuna suda na ghishau Descemet na al-endothelium. Hizi zote zinapatikana kwangu na kwako. Sasa yote haya tunapoyapita vizuri, tukamweleza mwanadamu akaona ukubwa wa uumbaji wa Allah ndani ya mwili wake, wallahi kama yupo mtu ambaye atabakia na kibri na akaona kwamba hakuna haja ya kuyafanya ya Allah, subhanallah, basi huyo mtu labda moyo wake utakuwa mgumu zaidi ya jiwe, au ashaddu qaswa, au zaidi kabisa ya jiwe katika hali ya aina moja au nyingine. Subhanallah. Ndugu zangu, haya ni katika machache ambayo tumekusudia kuyafikisha, lakini kuna mambo mengi tulisema mwanzoni pale kwamba Qur'ani imesheheni iddatul ulum, ilmu nyingi, na tukasema kuna ilmu al-ardh wa ma duru ala al-ardh, kuna ilmu ambayo ardhi na anayojiri katika ardhi. Wallahi nakwambia ndugu yangu, kama utaisoma vizuri na kuizingatia hii ardhi ambayo wewe unatembea juu yake, utakuwa unajua kabisa kwamba kwa mujibu wa mchanga huu unanambia hapa chini ya mchanga huu kuna kadha. Hata wale watu wa suhur, miamba, hapa kuna mwamba wa aina gani, unajua kabisa. Wallahi nakwambia unajua hapa kuna labda kuna maadini kadha, unajua kutokana na zile tabaka za mchanga uliopo katika maeneo haya, sababu ardhi ina tabaka 7 na kila tabaka ina majambo yake. Ardhi ni kitu kidogo sana hiki kwa mujibu Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza. Na ndio maana baadhi ya wataalamu wanahisi kwamba washamaliza kutafiti ardhi, wanahisi hivyo, ingawa sisi tunasema bado. Ndio maana wanahangaika kwenda kutafiti anga za mbali, wakati hapa bado. Ila wao wanahisi kwamba wameshamaliza. Kwa nini? Kwa sababu wamejua ardhi ina tabaka 7. Tabaka ya kwanza ndio hii tunayoiona, kisha ukishaenda chini kidogo utakutana na tabaka ya pili ambayo hakuna ardhi, ambayo tabaka hiyo ni laini sana kama unavyoona mkate. Baada ya hapo utakwenda utakutana na tabaka nyingine ambayo ni tabaka maalum, tabaka ya plastiki. Baada ya hapo utakutana na tabaka ya chuma. Baada ya hapo utakwenda utakutana na ida tabaqat, yani kuna plastiki kama jinsi unavyoona ile mifuko ya plastiki ilivyo, yani ndio imetandikwa huko chini katika ardhi hii. Sasa Allah ana maajabu. Tulijitahidi sisi kujaribu kuandika hivi vitabu, lakini tumeandika kwa lugha ya Kiarabu, na inshallah katika masiku yajayo, naam inshallah, naam, kaka yangu mwalimu wangu hapa ananiambia tufanye utaratibu wa kutafsiri hiyo inshallah biidhnillah. Lakini katika masiku yajayo tunataraji tutakuwa na markaz maalum kwa ajili ya kufundisha ilmu hizo tu, masala ya zile aya zote za science namna zilivyoeleza, basi tutakuwa tunafundisha hayo tu katika masiku yajayo tukiwa hai na salama. Kwa hiyo tunachoomba tu Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri ili mambo yaweze kwenda vizuri inshallah. Kwa siku ya leo mimi ningeomba niishie hapa inshallah. Tayib, inshallah. Basi shekhe ananiambia tufanye dua, lakini ningependa mimi nipate dua yake, ningeona raha zaidi. Subhanallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana inna nas'aluka khayran ma sa'alaka minhu nabiyyuna Muhammadun wa na'udhu bika min jami'i sharri ma ista'adha nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhab alqabri wa adhab alfaqri warzuqna nadhara ila wajhika alkarim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah, sharakumullah. Jiandae na Ijumaa moja.
Yalla.